Sawa, tukiwa bado tupo kwenye tetesi, Mwamba wa Malila anatajwa hapa kapteni nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe Shabalala pengine anaweza kutimka mitaa ya Msimbazi na kujisogeza mitaa ya Jangwani pale.
Ndio.
Lakini pia ukijaribu kufuatilia kwenye bio, ile kapteni wa Simba Sports Club imeondoka. Kama ikitokea hivyo, nafasi ya Zimbwe kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga kipo kwenye nafasi ya beki wa pembeni.
Ah. Zimbwe anaondoka Simba,
Hapo kungekuwa kuna GSM Lemon Pop ungeshusha.
ndio maana naitafuta sioni.
Uioni.
Umesema Zimbwe anaondoka Simba tete,
Inawezekana. Tetesi sasa.
na kwenye bio amefuta utambulisho wa Simba, haipo tena.
Captain haipo. Si aliweka pale nahodha.
Kapteni mimi namfuata bana, ngoja nione. Zimbwe Junior Mohamed Hussein Shabalala.
Shabalala. Sasa hivi ibaki Taifa Stars tu.
Person official Instagram Mohamed Hussein, MVP. Haya, mnyama hayupo bwana kwenye bio, lakini kwani ni lazima kwenye bio kuwe na Simba?
Ilikuwepo, lakini kwa nini iondoke?
Labda ameamua hii ni akaunti binafsi yake, akaunti yake binafsi yake.
Kwa nini haijaondoka Taifa Stars?
Sasa si ndio yuko Misri kwenye kambi
Kwa nini haijaondoka MVP 2016 17?
hii? Atatoa labda kesho, labda atatoa kesho. Au ameiacha Taifa Stars kwa sababu yuko Misri kwenye kambi anajiandaa na CHAN, lakini mnyama hayupo hapo.
Mnyama ameondoka.
Of course ni tetesi na mimi nasikia kwamba Zimbwe anaweza katimka Msimbazi. Ziko taarifa kwamba Simba wapo kwenye mazungumzo na wawakilishi wa Zimbwe kujaribu kuongeza mkataba kwa sababu bado Simba nadhani wanamhitaji Zimbwe. Experience yake, performance yake kwa misimu yote ambayo amekuwa Simba imekuwa nzuri na hakuna wasiwasi juu ya hilo. Na kushindana na Zimbwe kwenye nafasi ambayo yupo fiti, na bahati nzuri Mungu amemjalia muda mwingi yuko fiti, ni kazi ngumu sana. Valentine Ouma mara kadhaa amekiri kwamba licha ya ubora wake ni ngumu sana kumshinda captain na unahitaji kukaza msuli. Captain ana balaa, captain ana noma, captain anapiga mpira mwingi sana. Kwa hiyo kushindana naye sio jambo jepesi. Na nguvu anayo bado, na Simba wanahitaji kubaki naye. I believe Simba watakuwa na mazungumzo mazuri na pengine wanaweza wakamuongezea mkataba. Lakini kama ataondoka Simba Sports Club, of course atacheza timu kubwa. Hiyo naweza kubeti. Sidhani kama Zimbwe anaweza akatoka Simba akaenda kucheza labda timu za daraja la kati, labda timu kama Mbeya City ambayo imepanda, labda Mtibwa, sidhani. Kwa hiyo ukiona Zimbwe anaondoka Simba, maana yake mawili, acheze Yanga au acheze Azam, hizo zile timu kubwa za juu, kwa sababu anayo energy na huenda yeye binafsi akatamani kubadili changamoto. Ameshakaa Simba kwa zaidi ya miaka 10, tena akiwa regular starter, yani mchezaji wa kwanza kila mechi, na amecheza mno Simba, na paka kuna wakati ikabidi mwalimu ajaribu kumpumzisha kidogo, lakini mahitaji yanakuwa ni makubwa kwa sababu kuna mechi nyingi wanakuwa wanahitaji kushinda na unahitaji kuwa na wachezaji bora, na bora ni Zimbwe kwenye nafasi ya mlinzi wa kushoto. So ana uwezo wa kuendelea kucheza kwa misimu kadhaa mbele kwa kiwango bora. Kwa kama ataondoka, of course nadhani itakuwa ni kwa maslahi yake binafsi, maslahi ya Simba, na watakuwa wamefikia mutual agreement kwamba bwana, ndoa hii inavunjika na mambo yamekuwa magumu. Kama ataenda Yanga kama tetezi zinavyosema, of course atakuwa ni msajili mzuri, na akienda Yanga I'm sure atakwenda kucheza kwa sababu wale wote walioko pale anaweza kucompete nao kwenye namba na akapata nafasi vizuri kabisa, wala sina wasiwasi. Kwa itakuwa ni jambo jema na ataongeza orodha ya wachezaji ambao wametumika kwenye timu mbili kubwa za Tanzania, na kama ataondoka, all the best kwake. Kama atabaki Simba itakuwa ni jambo jema kwa sababu for now ni living legend wa Simba, na wana Simba wangeendelea kumuona na kumuona, labda angemaliza mpira hapo, lakini bado ana muda mwingi wa kucheza. Labda Simba mahitaji yanaweza kuwa ni makubwa, akaona amechoka na akafuta hapa kama anavyoona hapo, Hii ya kwake, lakini amefuta tu, labda anaweza kajiandikia hapa president to be, labda atakuwa president wa Tanzania baada ya Mama Samia, labda atakuwa waziri wa fedha. Si unaweza kaandika tu hapa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, mshauri wa Messi, hamna, au mshauri wa Ronaldo au mshauri wa Zlatan Ibrahimovic.
Kwenye wakati huu.
Basi ya kwake bwana.
Kwenye wakati huu mwamba.
Aweza kaandika tu Zimbwe hapa, Mohamed Hussein muuza matunda maarufu Dar es Salaam. Utaanza kumuuliza
Kwenye wakati huu. Swala si ya kufuta, niyo kwenye wakati huu.
hofu yenu ni muda huu. Kwamba kwa nini sasa hivi?
Wakati ambao tetesi ndo zinazungumzwa sana.
Sasa hapo ndo tungemuuliza yeye. Hapo kuna umuhimu wa kumuuliza kwa nini umefuta sasa hivi?
Kweli.
Kwa nini si wakati mwingine? By the way, tukiacha masihara na utani, mchezaji mzuri na ni furaha kumuona.
Basi sawa, mimi nikushukuru sana Mwamba wa Malila, au lipo ambalo tumelibakisha?
Mimi niko zangu huku location na shoot shoot.
Sini zako zinaanza saa ngapi?
Muda si mrefu. Ndio maana unaona nimekaa nimechoka. Hata sikujua kama Bala Musa Conte kasajiliwa Yanga.
Amesajiliwa Yanga. Sawa, tuwaambie watazamaji kuhusiana na Definition of Love, namna ambavyo wanaweza kuitazama.
Okay. Definition of Bala Conte. Samahani. Definition of love. Umefurahi?
Nimefurahi.
Unafurahi anguko langu la kukosea?
Hapana. Mimi nimefurahi tu na
Definition of Bala love. Conte amenikaa sana Bala Musa Conte. Jamani, niko serious hapa nawaambia Definition of Love ni tamthilia ambayo inazalishwa na Mpenja Film. Bila Tifa naifuatilia bila shaka. Unaweza ukaipata kupitia Ibrahim.
Bwana Ibrahim.
Mimi ni Ibrahim. Unaweza ukaipata kupitia channel yetu ya YouTube ya Mpenja Film. Nenda pale ka search YouTube, ka subscribe,
Subscribe. Subscribe.
subscribe.
Yeah.
English ya zamani, subscribe, like and comment and share.
Na share.
Tufuatilie pale jamani. Tuko episode ya pili na kwenda ya tatu. Tuko pamoja.
Tuko vizuri.
Tuko pamoja. Wewe unaitwa Latifa? Latifa Bala Musa Anafi Conte.
Haya, umemaliza vizuri.
Very good.
Asante sana Mwamba Malila.
Mimi naitwa Mwaipopo Ibrahim Andimile Mwakakeka Bala Musa Mwakikuyu Conte. Tutazame Definition of Love.
Basi sawa, utaniachia salamu zangu kwa Spora.
Spora. Spora hatari. Spora hatari. Bye bye.
Bye bye.
Imeenda fresh.